Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya tatu ya retreat yetu ya mafungo, retreat season 1, na ambayo basi Mungu ametusaidia tokea Ijumaa tumekuwepo hapa na watu kutoka sehemu mbalimbali, na wale ambao wanatoka mikoani, kuna ambao wametoka pia mikoani na ambao wametoka sehemu tofauti tofauti katika hili jiji la Dar es Salaam. Basi na sisi ambao wote tumefika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma ambalo kanisa limetupa kwa ajili ya kufanya toba. Na kama nilivyosema kwenye adhimisho la ibada hii, tutakuwa na sehemu ya kuwekwa wakfu kwenye madhabahu, na kwa namna ya kipekee tutadili na sehemu ya madhabahu. Vile vile katika ibada hii tutaitumia pia kama sehemu yetu ya somo letu la kwanza, lakini nitaliweka hapo baadaye kidogo. Kwenye masomo tulionayo ni muhimu sana, na kwenye sehemu ya madhabahu tutamtumia huyu huyu Daudi. Tutamtumia Daudi kama sehemu ya madhabahu, sehemu ya asili, na namna ambavyo asili inaweza kuathiri sana maisha yako, familia, ukoo, wito, karama, biashara, kila kitu ambacho Mungu amekuwekea kwenye maisha yako kinaweza kikapata athari sana. Nilishawaambia ni baadhi ya vitu ambavyo pia nimepitia kule nilikotoka. Mimi ni Mchaga wa Rombo, Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, na tumepitia hayo, na takribani kwa kadiri ya miaka zaidi ya 15 tokea nilipojiunga na Wapashonisti 2005 baada ya kutoka Umbwe form 6, nilikuwa najifunza sana maandiko kila siku. Na hata nilivyoanza philosophy, theology, naweza nikakosa kitu kingine, lakini Biblia iko pembeni. Nimekuwa najifunza, na lengo langu nilikuwa natafuta hivi Mungu maisha yanakuwaje? Kwa sababu tunajifunza kwa watu, kwa wenzetu, namna tunavyofanya huduma, maisha yanakokwenda, kwa nini tuko kama tulivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hamu ya mimi nijue, pamoja na mtu ananihubiria, lakini Mungu, hebu nikutane na wewe, ili na mimi sasa tunapowahubiria wengine tuwe na kitu ambacho tuna vivid example kwamba tumepita huko. Kwa hiyo tunaeleza pia baadhi ya vitu ambavyo nimepitia, baadhi ya maswali tulionayo ya kwa nini nilimuuliza Mungu kwa takriban miaka zaidi ya 15, lakini siku moja nikakutana na Mungu na nikagundua kwa nini. Kwa hiyo hata vitu ambavyo watu wanapitia, niwaambie ukweli. Mwingine ananiuliza unasikiliza vitu vya watu, yaani nakwambia ninaona ni kawaida kabisa. Kama unavyopanda daraja, wewe ni kitu cha kawaida, au unaendesha gari, kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo hakikushtuki kwa sababu nagundua ndivyo vile tulipitia na ndivyo wengine wanapitia. Na ndio maana tunakuwa na hizi retreat mafungo ili zitusaidie sisi angalau kuishi kwako kulete maana. Usiishi tu kwa sababu tunaishi, bora kesho kukuche, no, sawa, lakini maisha yalete tija na maana, ili mwisho wa siku baada ya kustafu kila kitu useme yes, kweli Mungu niliishi, maisha yalikuwa na maana, hata kama tulipita kwenye shida na changamoto, lakini ng'ambo ya pili tulimuona uso wa Mungu katika safari ya maisha ambayo tunaishi duniani. Lakini sio wote wanafikia hapo, na lengo ni kumsaidia kila mtu namna yako ya kuishi na vitu vilete maana. Tuanze na Daudi. Nyie mnamfikirije Daudi? Na tunaelewa ilikotokea hiyo story. Sauli alikataliwa, pamoja na Mungu alimpa Sauli kuwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda. Kosa kubwa la Sauli alilotenda, waliteka nyara vitu, na wale watu Mungu aliwaambia wateketeze vyote, lakini wale watu wakamshinikiza kwamba wavitoe sadaka kwa miungu, na kwa sababu ya kuogopa watu, Sauli akaisikiliza sauti yake, na Mungu akamwambia kwa heri, usifikiri sina watu wa kunyanyua. Na Samueli alipotumwa kwake kwenye sura ya 15 kuna maneno aliyoyaweka hapa. Mimi naomba hiyo Biblia, naomba niyasome hayo ili ujue kwa nini Mungu alimkataa. Samueli wa kwanza sura ya 15. Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe alikotokea. Kwenye sura ya 15, sura ya 16 ndo akachaguliwa Daudi. Kwenye sura ya 15 Sauli anaachwa na Bwana. Mungu ndiye aliyeamua kumwacha kwa hiyo dhambi yake aliyotenda. Naomba nisome mstari wa 22 na wa 23. Anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani, mstari wa 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na kinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa usiwe kwake mfalme. Kwisha. Habari ya Sauli ikaishia hapo. Hata wengine tunaweza tukaishia kama Sauli, hasa kwa kuitii sauti ya Mungu. Nini Mungu anakuambia na utii kwa 100%. Sasa kwenye sura ya 16 Mungu akamtuma Samueli akamwambia, nenda kwa familia ya Yese, nimejipatia mfalme. Na Samueli akamwambia, sasa nikienda, si Sauli akisikia atanimaliza. Wewe akamwambia, sema tunaenda kutoa dhabihu, tunaenda kutoa dhabihu kwa Bwana, tunaenda kwenye ibada. Ndo akajaza ile pembe mafuta, akaenda kwa Yese na akaleta watoto wake 7. Unajua tuna staili za maisha. Kuna nafasi ya wazazi kwa watoto, kuna maelekezo wazazi wanawapa watoto, ni vema, ni kawaida, lakini sio yote yenye busara. Ni kweli ni wajibu wa wazazi kuongoza watoto, lakini sio kila kitu kina busara na hekima ya Mungu ndani yake, ingawa ni wajibu wao. Na hili wazazi tuliangalie sana. Daudi kama Yese katika kupanga madaraka na kazi, Daudi alimpa kazi ya kuchunga kondoo. Sio dhambi, sio vibaya, sio dhambi, hakumpiga, hakumfukuza. Lakini kwa kawaida hata jadi zetu, yule mtoto wa mwisho ndo anakuwa jalala. Dogo, shika fimbo, kachunge mbuzi, toka nao. Daudi akaenda. Sio dhambi, lakini lazima mmoja afanye kazi. Lakini yule mdogo, chukua hiyo fimbo, nenda. Daudi akaenda. Wakaja sasa wakati wa kutoa dhabihu, hata hakuwepo, hata hayupo. Wakapitishwa wote. Jicho la binadamu against jicho la Mungu. Na Samueli pamoja ni nabii, Mungu akamwambia nitakuonyesha. Akaanza na Eliabu, alikuwa mtanashati, mwenye sura nzuri. Akasema yamkini huyu ndiye Masihi wa Bwana. Akaambiwa hayupo. Kuna kitu cha ajabu Samueli alimwambia, Mungu akamwambia kwamba Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Unajua kuangalia, tunaangalia kutoka ndani. We see with our mind through our eyes. Ndio maana tunabadilisha namna yetu ya kuangalia ili tuangalie kwa hekima ya Mungu. Ndio mnakumbuka somo la jana, kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Alichokuwa naomba Sulemani, anamwambia Mungu, ni kama kuna kitu ninachagua, nichague kadiri ya mapenzi yako, sio ninavyojisikia. Kuna hali ya Samueli pamoja ni nabii, akasema yamkini huyu ndio Masihi wa Bwana. Kama Mungu asingeingilia kati, Eliabu ndo angekuwa mfalme. And alikuwa a wrong choice ambayo sio ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tukazungumzia swala la hekima jana, kwamba tunahitaji hekima hata pamoja na akili ulionayo na experience ya maisha, tunahitaji hiyo hekima ya Mungu. Wakawekwa wote saba, hakuna hata mmoja. Hey, akamuuliza vipi? Mungu bado hauna mtoto mwingine? Akasema kuna yule bwana mdogo anachunga kondoo. Ndio akamwambia hatukai, tunabaki tunasimama. Sijui alikuwa ni umbali kiasi gani, geographical ya mazingira yao ni wapi alikuwa akichungia hatujui. Mmoja akamwambia nenda kamlete, afu Daudi anakuja. Fikiri alikujaje? Hakuja kama mtu unakuja kanisani, umeweka ile nguo yako nzuri, umejipanga vizuri, kiatu umepiga rangi. Ametoka shambani kwenye hali ile ile. Alafu anapofika hapo anasema ndio huyo huyo, alale chini, mpake mafuta, ndio huyo. Imagine kaka zake walikuwa wanaonaje? Kwamba huyu ndo anakuja kututawala. Na tulifikiri ni ule mkubwa ambao anasema that's it. Hakuna. Choice ya Mungu ndio hiyo. Daudi akapakwa mafuta. Kuna kitu cha ajabu, niwaombe sana. Ndio maana nawaambia, Daudi katika maombi yake yote hajai kuomba vitu. Hajawahi. Ni kitu cha ajabu. Daudi aliishi na Mungu as if Mungu ni everything kwake.
Kwenye wimbo wa katikati, Bwana ni mchungaji wangu, is more than enough. Ndio hiyo. Wema wake utanifuata siku zote. Utanifuata, utanifuata. Yaani ni kiasi kwamba hicho kifuniko cha Mungu na maandiko anasema baada ya kupakwa mafuta roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tokea siku ile. That was the end of business na maisha yake. Maisha ya Daudi kabadilika. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa na mambo yake, tutayangalia. Wote tuko hivyo, hakuna mtu ambaye hana kusudi la Mungu. Nitafute nikae chini hapa uje unihubirie, uniambie kuna fulani nimemkuta good for nothing, hana kitu, alikuja kumaliza kusukuma tu siku duniani na ku waste time, sijampata. Kila mtu ana kitu cha kufanya, lakini lazima ustruggle from within. Hicho Mungu alichokiweka kwako kitoke na kwa watoto, kabla ya kusema apumzike kwa amani. It's a tragedy. Kuna mtu alisema kati ya dhahama mbaya duniani ni maisha yasiyokuwa na makusudi. Uishi miaka yako 50, 60, 70, siku unapumzika, wanakuambia tulikuwepo tu, ulikuwa unafanya nini? Why? Lazima hilo swali ulijibu kabla ya kupumzika siku ya mwisho. Baba yake anamwambia chunga kondoo, kalenda ya Mungu inasoma huyu ni mfalme. Ndio maana Sulemani akaomba hekima, nipe kujua hata kwenye uchaguzi huu unafanyaje. Ndio hiyo hekima tunahitaji. Ndio maana tukawa na hicho kabooklet cha hekima ya Mungu, kuomba sawasawa na mapenzi yake, na akapata. Lakini pamoja na hayo, Daudi pamoja na ni mfalme, nimemuona Daudi mtumishi wangu, mtu ambaye moyo wangu unapendezwa naye. That's okay. Lakini pamoja na hayo, Daudi hakuwa remote control. Daudi hakuwa jiwe. Daudi alikuwa ni binadamu kama mimi na wewe. Daudi hakushuka mbinguni kama mvua. Daudi alipita kwenye viuno vya baba zake. Alizaliwa kama mimi na wewe tunavyozaliwa. Na tatizo ndio hilo lililotukumba wengi. Pamoja na hayo makusudi ya Mungu, Mungu alikomtoa kule kwenye kuchunga kondoo akamuinua mpaka mfalme, lakini ile tabia ya asili Daudi alikuwa nayo. Alikuwa nayo. Nitawaomba, hii nitakuwa homework ya kwako. Nitakuomba uandike mahali hili. Nitakuomba ukaifuatilie, isome kabla ya ile siku ya Ijumaa Kuu. Hakikisha umeisoma passionately sehemu hii. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 11 mpaka sura ya 18 mstari wa 33. Nitakuomba mpendwa baba, mama, wazazi, familia tulioko hapa na wale tunaofuatiliana online kupitia The Servant Media, isome Samueli wa pili sura ya 11 mpaka sura ya 18 mstari wa 33, aya 33. Ni muhimu sana, usiache kati ya Kwaresma hii. Naomba uisome. Utajua kwenye Zaburi ya 51 kwa nini Daudi alimwambia Mungu, na tunaisoma kipindi hiki cha Kwaresma muda mrefu. Nilichukuliwa mimba hatiani, nilizaliwa katika dhambi. Hata siku tu baba na mama wamekutana, still nilikuwepo katika dhambi, ingawa ni chaguo la Mungu. Yes. Kwa hiyo haimaanishi hata unayokosea kwamba wewe sio chaguo la Mungu au kusudi halipo, ila kwa sababu hatukudondoka kama mvua, umepita kwenye hivyo viuno, umepita huko, na hivyo vitu vinasumbua maisha yetu kuliko unavyofikiri. Hatuna muda wa kusoma huko kote, nitaenda kwa haraka kidogo, mengine utasoma taratibu. Pamoja na Daudi ni chaguo la Mungu, pamoja na Bwana ni mchungaji wangu, sintapungukiwa. Ha, ni kweli. Lakini kuna moto Daudi alipitia na familia yake, hauelezekeki. Ukisoma kwa undani na upana utagundua kwa nini familia nyingi wanapitia wanachokipitia, kwa nini wako hivyo, kwa nini. Hatuzungumzi jambazi, tunazungumzia mtu wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu anayepitia hilo tanuru lenye moto. Na unakumbuka hii ni tabia moja kati ya zile alizungumzia dada Beatrice jana. Daudi hakugeuka vizuri, lakini ilifika mahali, yani nakwambia ile shingo ilikunjwa ikavunjika pap, ikageuka. Yani nakwambia Nathani alipofika kwake ni kama alimvunja shingo, ndipo Daudi akageuka.
Kumbukeni somo la jana, toba ya kweli ni pale unapogeuka. Lilifundishwa jana na nafikiri pia liko online. Sasa kwenye sura ya 11 Daudi alikuwa darini, si ndio? Kuna msemo wa Waswahili wanasema macho hayana It's okay, lakini mimi sikubali kwa 100%. Ni kweli kuna misemo mingi ya Waswahili, lakini huo macho hayana pazia. Daudi sio kweli, kwa sababu tusihukumu jicho. Binadamu anaona kwa moyo, kwa akili. We see with our mind through our eyes. Tunatazama kutoka ndani lakini kupitia hapa. Kwa hiyo swala la kuangalia halianzii hapa. Hapa tu ni chambo cha mwisho cha kuona. Lakini chochote ambacho kinakuvuta kilianza communication. Kama unavyotafuta network haipo. Mikoa mingine hakuna network, lakini Dar es Salaam kap network inashika kwa sababu kuna minara mingi inayoshika. Kwa hiyo tunaanzia ndani. Na Daudi akamwona mke wa Uria naoga. Mfalme enzi hizo yeye ndo sheria mwisho. Akikwambia njoo haubishi. Akikuita mfalme leo unakwenda. Baba, kama ni mke wako yuko hapo umemuoa, mzee, imekula kwako, unaenda kuoa mwingine ghafla. Imeishia hapo. Hakuna constitution. Kwa wale wa makabila wanaelewa. Mwenzangu na mimi ambao tulitoka zile familia za Wamangi, tutafika huko. Babi yetu sisi yule mwanzilishi wa ukoo alikuwa na wake 8. Mangi akipita kwako akikuta kuna ng'ombe. Ndio maana samahani, Wachaga wengi tunafugia ndani. Kwa nini? Mangi akipita au hata wale mashushushu wake wakisema kuna ng'ombe mzuri pale, mzee, kwa heri. Kwa ndo maana watu wanafugia ndani na mnachinjia huko, inaishia huko. Asije akachukua zizi likabakia wazi. Ni system ya hivyo. Daudi akamuita Bathsheba, akaja, wakakaa pamoja, akapata ujauzito, akaenda nyumbani. Akamwambia Daudi, nilitakasika jana. Kwa hiyo elewa nini kilitokea, nilikuwa mjamzito. Huyo ni mpakwa mafuta wa Mungu. Daudi akasema hamna shida, mwite Uria. Uria, karibu nyumbani, chukua mboga za majani, nyama, wine, kapumzike nyumbani, unawe uso. Uria hakwenda. Siku ya pili, wine, nyama, mboga za majani, na anasema alimlewesha ili akifika nyumbani biashara iharibike. Hakwenda. Ukwenda eh? Akaandika waraka, kampa mkononi, chukua, pelekea askari wako. Wakasema mweke Uria mbele, mahali penye mapambano, mwache afe. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15 akaandika huo waraka, mweke Uria mbele mahali penye mapambano, alafu mrudi nyuma mumwache afe. Uria akaanguka akafa. Askari akaingizwa kwenye hiyo dhambi pamoja na yule mjumbe, akasema angalia, walitutokea wana wa Amoni upande wa kulia kama walivyomuua yule, wakapiga mshale kwenye kona, na mtumishi wako Uria ameanguka. Na maandiko anasema ikiwa hasira za mfalme zitawaka, umwambie hivyo. Jamaa akaandika akamwambia, walitutokea kwa mbele upande wa kushoto, ikapigwa mshale na askari wako Uria ameanguka. Naomba nisome mstari wa 10 na mstari wa 25 kwenye Samueli wa kwanza. Ni muhimu sana tupapitie hapo. Utajua kwa nini tunahitaji hiyo toba na kufunguliwa huko na kunakotesa watu, aidha wawe ni wa Mungu au la. Mstari wa 25 kwenye Samueli wa pili sura ya 11 anasema, naomba niusome. Anasema, naomba nisome kuanzia mstari wa 23. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu walitushinda wakatokea kwa nje hata uwandani, wakashindana nao mahali pa kuingilia lango, wakapiga mishale, wakatupiga sisi na mtumishi wako toka juu ya ukuta. Baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Msema kasema nimeyatoa kichwani kwangu. Mstari wa 25, basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga humla huyu kama unavyomla mwingine. Huyu ndiye Daudi mpakwa mafuta wa Bwana. Anamwambia usijisikie vibaya. Kwani nani asiyefanya? Kwani panga likimkata huyu halikati mwingine? Endelee na maisha, maisha yaende mbele. Sasa huyu ndio Daudi. Unaona, hivi ni vile vitu ambavyo tunavificha ndani, alivyozungumza dada Beatrice jana, ambavyo yani unafahamu kutoka moyoni mwako kwamba hiki kimefichika. Ndio maana Daudi alikuwa anatengeneza cover la kufunika, lakini mtu wa Mungu na ana kusudi la Mungu.
Hata yule anayetenda dhambi iwe ni mbaya kiasi gani, still Mungu hakumleta kwa bahati mbaya. Kwenye sura ya 12 ikaanza vitu hapo. Nathan akatumwa kwenda kumpa Daudi maungamo. Haya ni maungamo ya mtu mmoja mmoja. Wakaanza sasa, na kaanza kwa story. Palikuwa na mtu mwenye kondoo 100, yule tajiri ana 100, maskini ana mmoja, imepanda imeshuka, wakajewa na mgeni, akaacha wake 100, akaenda kuchukua wa yule maskini. Sasa ikawaje? Naomba tu nisome kuanzia mstari wa 6 kwa sababu hapo ni muhimu sana. Samueli wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 6. Anasema hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa kondoo wake mmoja, akaenda kumnyang'anya yule maskini. Ndipo hasira za Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda jambo hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathan akamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe. Fikiri, hizi ni dhambi za kuficha ndani, ni vitu ambavyo Beatrice alieleza jana, sitaki kwenda huko. Baada ya hapo Daudi ndio akanywe, akawa mdogo kuliko sisimizi, na akaanza Zaburi ya 51, unirehemu e Mungu, dhambi yangu iko wazi, ile ambayo aliyoificha. Akasema iko wazi, ukinihukumu hukumu yako ni ya haki. Hata tokea nimetoka tumboni mwa mama yangu nilikuwa na ile tabia ya uzinzi, nilikuwepo nayo. Yes. Yes. Alafu sura ya 15 ikaingia swala linaloitwa ubakaji. Liko kwenye maandiko. Familia ya Daudi ilikuwa na ubakaji. Kuna mtu anaitwa Amnon akambaka umbo lake Tamari. Alafu kaka yake mkubwa anaitwa Absalom akaja akamuua Amnon kwa sababu alimtweza umbo lake kwa nguvu na kumbaka. Alafu vikatokea vita kati ya kundi linaloitwa la Washimei na Daudi. Wakaanza kumkimbiza Daudi, wakamwambia nenda zako. Hiyo ni sura ya 16. We mtu wa damu, mtu usiofaa, zile damu ya Sauli imeletwa kwenye nyumba yako. Ikaanza vita kati ya Absalom na Daudi, baba na mtoto wake, baba na mtoto wake. Vita vikawa vikali, ikabidi wamuue mtoto. Absalom akauawa. Naomba nisome tu huo mstari mmoja. Ni sura ya 18 mstari wa 33 niliyokuambia. Utashangaa sana. Nitausoma hapa. Angalia, akasema mstari wa 33. Naomba nisome wa 32. Naye mfalme akajibu, adui za Bwana wa mfalme wote waliohudhuria. Naomba nisome mstari wa 33. Naye mfalme akataabika sana. Huyu ni Daudi, akataabika sana, akapanda juu, akaingia katika kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia, na katika kwenda zake akasema hivi, mwanangu Absalom, mwanangu, e mwanangu Absalom, laiti ningalikufa badala yako. Absalom mwanangu, mwanangu. Fikiri dhambi hiyo ilikoanzia na ilikoharibu hiyo familia yote. Pamoja na Daudi, Mungu amempaka mafuta, hiyo dhahama ilikuwepo. Sasa kuna vitu vitatu sana ni muhimu alivyovileta Daudi kuendana na hiyo dhambi na kwenye familia yenu. Sasa kwenye sura ya 12 mstari wa 10, naomba ni usome mstari wa 10. Kuna vitu vitatu vinaitwa uovu wa nyumbani mwako. Kwenye mstari wa 10 anasema, basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako. La kwanza hilo, upanga hautaondoka nyumbani mwako. Mstari wa 11 akasema, tazama nitakuondokeshea uovu nyumbani kwako mwenyewe. Na la tatu, ulimchukua mke wa mtu, wake zako mwingine atalala nao mbele ya Israeli wote. Ukisoma kwenye sura ya 15 utamkuta huyu Absalom alilala na wale wake wote wa Daudi mbele ya macho ya Israeli wote. Wakasema, angalia mtoto amemrithi baba yake. Alichosema Mungu kilitokea. Vitu vitatu vilikuwa kwa Daudi: upanga, vita havitaisha, alafu kuna uovu, Hautoki kazini, hautoki wapi kanisani, wanasema ni wa nyumbani kwenu. Kwa hiyo walipita katika vipengele hivyo. Alafu angalia, ikatoka kwa Daudi ikapita kwa ndugu yetu tulimwangalia jana, Sulemani. Pamoja na hekima yote Mungu aliyompa, ule uovu uliotoka kwake ukaingia kwa baba yake, ulitembea naye, ule uovu haukuvunjwa, uzinzi ukaendelea. Sulemani akawa na wake 700, masuria 300, jumla 1000. Anayekuja kwake haondoki. Pamoja na hekima yote akageuza awe mke wake. Waliokuwa wake halali 700, masuria 300. Mwishoni wakampindisha kabisa kutoka kwa Mungu. Ikatoka huko ikaenda kwa mtoto wake na mfanyakazi wake Yeroboamu na Rehoboamu. Rehoboamu ni mtoto wa Suleiman ambaye ni mjukuu wa Daudi. Ufalme ukahama kutoka kwao. Huyo mfanyakazi akachukua miji 11, mtoto wa Suleiman akabaki na mmoja kwa ajili ya rehema za baba yake Daudi. Alafu kukawa na vita katikati yao siku zote za maisha yao, siku zote za maisha yao. Think about it. Nimeweka tu kwa kifupi, litakuwa tuongee labda siku mbili siku tatu hiyo eneo, lakini utasoma kwa wakati wako. Unafanyaje nayo hiyo? Hizo ndo asili zetu. Inategemea kule mlikotoka kulikuwaje. Sasa how do we treat hayo madhabahu? Watu wengi wako nazo. Kuna mtu anaitwa Gideon. Gideon, nitaomba uandike ule, utalisoma baadaye. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Mungu amemuita Gideon. Gideon, naomba utaisoma yote ukiwa nyumbani kwa wakati wako, au hata ule wakati wetu wa break wa kutafakari. Wakati Mungu anamuita Gideon awe mfalme awaokoe Waisraeli, walikuwa na mazungumzo na Gideon akamwambia malaika, unaniita mimi, unamuita mwingine? Na akamwambia, kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Wakati anaitwa, malaika wa Mungu alimwambia, nenda kwa ushujaa huo, ewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Afu Gideon akamwambia, sikiliza malaika, kama Mungu yuko pamoja nasi, mbona tunapitia hayo mambo tunayoyapitia? Alimuuliza swali muhimu. Alafu akamwambia, si mimi nimekuambia nenda na ushujaa huo ukawaokoe Israeli. Ukisoma hiyo sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 ndio nilitaka nikuonyeshe. Naomba nisome huo mstari. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate ile Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana madhabahu juu ya ng'ombe ya madhabahu hiyo. Si kama tumesikilizana? Nimeweka hiyo makusudi tusaidie huku tunakokwenda na zoezi tutakalolifanya. Mungu alichomwambia, anamwambia, na wakati malaika wanahojiana na Gideon alimwambia, mimi ndio mdogo katika Manase na sisi ndio maskini wa mwisho katika Manase. Kwa hiyo hata roho za umaskini zinatokea wapi? Ndio wa mwisho na ndio maskini kabisa. Akamwambia, kama Mungu yuko na sisi, mbona hii hali iko hivi? Mbona huu pepo unaelekea hivi? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta namna ya kumsaidia. Namna ya kumsaidia akamwambia, toa huyo ng'ombe wa miaka 7, uende ukaichinje na uondoe ile madhabahu alionayo baba yako. Alichokifanya Mungu ni kumwonyesha ni wapi tatizo liko na lilitokea wapi na ni nini cha kufanya. Kwenu kuna madhabahu kiasi gani? Tumsifu Yesu Kristo. Na ni muhimu sana tujue nini cha kufanya. Tutaangalia kama muda utaturuhusu. Pamoja na hayo, Remedy ya hivi vitu unafanyaje? Za madhabahu unafanyaje? Tulifundishwa, tulianza kujifunza tokea Ijumaa kuhusu msamaha, kuachilia. Tumejifunza kuhusu ujazo wa Mungu kwa mwanadamu, alafu tukazungumzia lile agano la kumtafuta Mungu kwa moyo wote na kwa roho yote. Na jana tukajifunza kuhusu swala la kugeuka, la toba. Alafu pia tukajifunza namna ya kuomba kama hizo series. Na leo ni unfortunately Wakristo wengi hatufahamu kwa undani sana kuhusu damu ya Yesu na nguvu yake. Ukitaka kusafiri, ukienda airport, kabla ile boarding pass, wale waliosafiri wanaelewa nini wanachoulizwa. Ile boarding pass, ile authorization ya ticket. Kuna zile process zinazoanza ukiingia kwenye desk, leta passport yako, wana scan, wanaangalia destination unaenda wapi, alafu wana print ile boarding pass. Kama zina crossing, kama unatoka hapa mpaka Abu Dhabi au mpaka Dubai, Dubai labda mpaka Singapore, Singapore mpaka Australia, inategemea ni wapi unakwenda. Na kila sehemu wana scan. Huwezi enda tu useme ninaelekea sehemu fulani. Na kinachokuruhusu sio sura yako, sio kingine, ni ile boarding pass na passport ya kwako ndio inakupa authorization. Sasa kwenye kuangusha hizi madhabahu za asili, boarding pass ama ticket tunayoitumia inaitwa damu ya Yesu. That's it. Nawaambia kinachotumika kuharibu hizi madhabahu asili. Wakati wa Gideon, Mungu alimwambia chukua ng'ombe kaitoe sadaka, yule ng'ombe atolewe. Ndio ilikuwa system, na waliangusha ile madhabahu, na maandiko anasema walienda usiku, asubuhi hakuto kumeharibiwa. Wakamfuata baba yake na Gideon, wakamwambia angalia, huyo mtoto wako amekuja usiku na ameangusha madhabahu zetu. Baba yake akawaambia kama Baali ni Mungu, fuateni yeye, I don't care. Ikaishia hapo. And from that moment maisha ya Gideon yalibadilika. Yalibadilika. Sasa na system ambayo Mungu alikuwa akipicture ni kwamba baada ya kipindi hicho miaka karibu 700 800, wakati wa kuja kwa Yesu wali presuppose kuna mtu atakuja kufa msalabani amwage damu yake. Ndio maana walikuwa wanatumia ng'ombe, kwamba mchukue ng'ombe wa miaka 7 kutoka kwenye zizi la baba yako ukamtoe sadaka. Kwani Mungu alimwambia usiende hivyo? Alimwambia nenda na yule ng'ombe wa sadaka, kama walivyotengeneza madhabahu na wewe katengeneze madhabahu mengine. Tunapozungumzia kuhusu damu ya Yesu, ni madhabahu nyingine inayosimama. Ndio maana maandiko anasema damu ya Yesu inanena mema, inaongea kwa ajili yetu. Mahali ambapo huwezi kuongea, damu yake inaongea kwa niaba yako. Unaniambia inaongeaje? Ina mdomo unatokea wapi? Ndio maandiko yanayosema, kwa sababu ile portion ya damu ya Yesu inasimama na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunapozungumzia damu yake tunamzungumzia Yesu mwenyewe, na ile damu ina ability ya kuongea kwa niaba yako pale ambapo paliwekwa kitu ambacho sio cha Mungu. Amina. Na ndio maana tutafanya zoezi hilo, na tumejaribu kutoka huko na masomo ya leo, hasa somo la kwanza, ili tuonyeshe kwamba pamoja na Daudi ni mtu wa Mungu, lakini kulikuwa na uwalakini katika udhaifu kabisa wa kibinadamu na tabia yake ya msingi alikotoka. Yamkini kuna kitu kimekufunga wewe, kilinifunga mimi kule kwa baba yangu na mama, na nimewaambia kwa mganga nilipelekwa miaka fulani hivi nikiwa mdogo, na wanasema nilionaga mawenge fulani, nikasema nimemwona Yesu maruerue, mama shika mkono kwa mganga, zikapigwa chale ziko hivi, tumbo zima lilipigwa chale na ikawekwa dawa iliyosagwa kama kahawa nyeusi, ikajazwa huko kwenye tumbo, alafu rudi nyumbani, shida zinaisha. Wapi? Yes, viko vitu vingi. Nawaambia, marehemu mama yangu na baba walinituma kwa babu, nikaleta dawa ya uganga, na kuna eneo pale nyumbani baba alikuwa anataka achukue. Ndio maana hata ardhi unayokaa ni kuangalia ilitoka wapi. Kuna portion nyingine za kina Ahabu na mke wake Yezebel, walichukua shamba la Naboth, ikaleta laana kwa watoto wake wote 70.
Ghadhabu ya Mungu ikawaangukia. Hata ardhi ya kwenu imetoka wapi? Hiyo ardhi mnayokalia, nani aliuziwa? Nani alikuwa kimiliki? Kama ilikuwa ni ardhi kama ile ya Ahabu ambayo ina damu, au nyingine ni za kichawi, zinawapiga watu. Ndio maana lazima uangalie. Na ardhi imebeba vitu. Yeremia anasemaje? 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 E nchi, andikeni habari za mtu huyu. E nchi, nafikiri ni Yeremia 22 au Yeremia 23:29. Yes. Yeremia. Yes, Yeremia 22:29. Labda tupasome. Andike hapo kwenye zile notes zako. Yeremia 22:29. Ni muhimu sana. Yeremia 22:29. Anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kae kweli alama. E nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Sikiliza, Mungu alikuwa anaongea na ardhi kama na kwamba anaongea na mtu, na alikuwa anaongea na ardhi akitegemea ardhi itamsikia. Haongei na mtu, haongei na nabii. Anaambia e nchi, nchi, ardhi, andika habari za huyu mtu. Mstari wa 30 anasema, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala baada ya Yuda, baada ya Yuda akitawala hatafanikiwa. Kuna watu wanapita hapo as if Yesu hakufa msalabani. Angalia ni maisha ya watu, angalia hata familia yako, na ni vitu viliandikwa. Hii ni ardhi, ardhi inabeba vitu vyako na nyayo zako. Naandika hivyo vitu. Ndio maana mtu anaweza kwenda mahali hata pesa anayolipa, yuko ofisini anapata mshahara mkubwa, angalia maisha yake na mafanikio, anafanana na kibarua. Nimekutana na watu wengine na kweli mimi padi pesa napata, nalipwa mshahara mzuri, lakini nikiakaunti maisha yangu sina tofauti na kibarua wa kawaida, pamoja na pesa ninayoipata. Kwa hiyo inategemea hayo maagano yaliyofanyika yakoje. Lakini mwishoni alipokufa Yesu msalabani, ndiye aliyefuta hiyo hati. Hiyo maandiko anasema hiyo hati iliyoandikwa ili kukushtaki wewe, Yesu alifuta. Alichokifanya ni kuifuta. Mojawapo ya kazi ya msalaba ilikuwa ni kuifuta hiyo hati ambayo iliandikwa ili kukushtaki wewe, kunishtaki mimi na kumshtaki yule. Yesu alifuta kwa kifo chake pale msalabani, na alifuta kwa kumwaga damu yake. Naomba nisome mstari mmoja hapa. Iko hapa, damu ya Yesu Kristo, tumaini la wanaotubu. Ile toba aliyozungumzia dada Beatrice jana. Unafanyaje sasa? Sio maneno tu. Ni sawa sana unataka kwenda Uingereza, kama umepata hata ile visa tayari, lakini tuonyeshe boarding pass kutoka hapa ya kupanda ndege. Nionyeshe passport, nionyeshe hiyo visa waliokupa na ile boarding pass kwamba umelipa ya kulipia siti. Wakipita wale cabin crews wakicheck, wanakwambia nenda, siti yako iko kule. Na inategemea ni wapi umekata, si mnaelewa yale madaraja, first class, second class ama business class ama wale wa kawaida tunaingia economy class, inategemea. Lakini anasema hii boarding pass, hii visa, hii passport inaitwa damu ya Yesu. Hatuna muda wa kwenda huko, lakini niwaombe, lazima ujifunze kuhusu habari za damu ya Yesu na uweza wake na mamlaka yake na namna ambavyo inaweza ikafuta hizo hati. Nasoma tu mstari mmoja. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka, mpate kutoka. Ili hapa ni muhimu, iko kwenye aka kabuku letu kurasa wa kwanza. Mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mpate kutoka kwenye mwenendo usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu. Kuna mwenendo uliopokea, kuna hulka ulioipokea kutoka kwa baba yako, na ndio maana inaweza ikatembea na wewe despite ya hilo agizo na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, inaweza ikawaathiri. Na nimeona wengi wa staili hiyo. Na swala la damu ya Yesu, baada ya Yesu kutuokoa, maandiko anasema alitutengeneza upya, alituumba upya. Naomba tu nipasome hapo, alafu tutaingia kwenye zoezi letu. Tunayo mengi sana, sijua kama tunaweza pita huko kote. Kuna vitu vichache niliweka hapa kwenye kuhesabiwa haki Kutokana na damu ya Yesu. Naomba nilisome hapa. Thank you Jesus. Naomba nilisome eneo hilo. Nitasoma tu mstari wa 10. Anasema ni Waefeso, kwa wenye bukuleti hili ukurasa wa 7, ni ukurasa wa 7. Naomba nipasome kwa haraka. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zetu, ila ni kipawa cha Mungu. Wokovu wa kufa Yesu msalabani, swala la sisi kufanya toba, mafundisho tunayoyafanya hapa si swala la uwezo wetu. Maandiko yanasema ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu. Ukiona umeanza kubadilika, kuna transformation, wanasema ni kipawa, usio ukasema ni mimi nilifanya. Haipo hata uwezo wa wewe kufanya. Na toba ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Yesu aliyekufa miaka 2000. Mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali. Kwenye lugha ya Kiingereza nimeweka, anasema for we are his workmanship created in Jesus Christ that we may live the good works that God prepared beforehand that we should walk in them. Tutembee katika matendo ambayo Mungu aliyatengeneza, tuenende katika hayo. Sikiliza, Yesu alivyokufa msalabani, si tu ametukomboa, lakini alitengeneza staili ya maisha. Anasema kuna matendo ambayo Mungu aliyatengeneza, mfumo wa maisha, patterns of thinking, imagination. Tutembee katika hilo. Na alipokufa alimgeuza Yesu awe dhambi na wewe uwe mwenye haki. Tuweke hivi sasa, niliwaambia huu msalaba ni reflection ya kwako wewe. Tukikupima mezani tunakukuta ndo uko hapa. Yaani thamani yako wewe ni Yesu. Ndio maana anasema hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu, ambao ni vitu valuable sana duniani, lakini akasema kwa damu ya Yesu aliyekufa msalabani, aliyekufa msalabani. Na sababu za kufa ni nini? Ili sisi tutoke kwenye huo mwenendo tulioupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunamalizia leo asubuhi. Kuna sehemu nilikuwa nimeenda kwenye jumuiya moja, nilikuwa nawapa mafungo na tulimaliza leo asubuhi, na tulimaliza na ibada. Kwa hiyo tulikuwa na ibada saa 11 kamili, na tumekuwa na huu mtiririko kwa wiki zima tulivyoanza hayo mafungo. Na leo asubuhi baada ya kumaliza ibada na mambo ya reconciliation, kwa kawaida tunaongea na yule mmoja mmoja kama tunavyofanya hapa consultation. Sasa kuna wawili nikawaona, kuna mmoja nilikuwa sijaonana naye, kwa hiyo nikamwambia nikirudi jioni tutaonana. Kidogo apande na mimi. Akaniambia mimi nimekuambia tokea juzi tuonane na unaniambia sasa hivi, hiyo jioni mbona ukikosa tena muda? Nikaona hapa ngoja tuondoe lawama, lakini nikamwambia kwamba litakuwa nifike hapa saa 2 kwa sababu kuna watu niliwaambia tutaonana hapa saa 2. Kwa hiyo ikabidi kidogo niwe mpole, nimwambie sasa hivi kwanza nikusikilize. Akaanza kuniambia, yani wewe padri, ninakuchukia machukio makuu. Yani ninakuchukia, yani sitaki hata nikuone. Itusaidie sisi, sitaki hata nikuone. Kaambia sasa unanichukia nimekufanya kitu gani? Akanambia wewe tokea Jumatatu ulivyoanza kuomba, nani alikuambia uombe? Umeanza kuomba ikanivuruga na yale makitu yakaanza kupanda ndani yangu. Ehe, ikawaje? Akaniambia kwa hizi siku 3 sijalala. Akaniambia kuna kitu lilikuja, yani limekuja kama li mtu mrefu, mrefu kuliko hii nyumba. Limeenda juu, nikigeuka hivi liko nyuma yangu, nikigeuka hivi liko mbele yangu. Yani siku 3 sijalala. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakwambia shetani hana adabu anavyopiga watu. Anatesa watu.
Na huyu ni mtu ambaye anampa Mungu maisha yake amtumikie, na ana kilemba chake kichwani. Sitaki hata nikuone. Ehe, inakuwaje sasa? Kwa sababu ulivyoanza kuomba, yani haya makitu nilikuwa mimi siaoni. Na akasema kwanza nilikuwa vizuri. Yaani nafikiri alikuwa vizuri. Nilikuwa vizuri, sina shida. Lakini tatizo ni wewe ulivyoanza kuomba yakalipuka, akaanza kulia hapo. Kaambia sasa inakuwaje? Kaambia twende kanisani. Tumefika pale. Yaani vurugu zilizoanza ilibidi niwete wenzio wawili. Twende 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 twende. Wakasema tulimpa nyama na ni za mazindiko za mila na desturi. Almost karibu nusu saa ndo akarudi. Karudi sawa. Kwa hiyo kuna hivi vitu ambavyo vimetesa maisha ya watu wengi, vimetoka kwenye asili zetu. Ndicho tunachotaka tukifanyie kazi asubuhi hii. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana leo tunakuwa na ibada ya kipekee kidogo ili kudili na maisha yako. Kudili na maisha yako. Una sababu ya kukaa hapo ulipokuwa umekaa miaka mingi. Lazima ukutane na Mungu wako aliyekuumba. Hata Daudi pamoja na ni mtu wa Mungu, lakini huko tulikotokea kulikuwepo na vitu. Na akasema ni wale wazee wa mila, desturi, mila hizo zile ambazo hazilindani na makusudi ya Mungu, na walianza kufungwa. Dada wa watu wanataka kumtumikia Yesu kwa maisha yake yote, lakini kule wamemfunga. Na kilichomtoa tu ni kimoja, ni damu ya Yesu. Basi adui anaachia. Mwishoni anasema tuachie tuondoke, tuachie tuondoke, hatutaki, usiniunguze, usiniunguze. Tukamwambia hapa sio kwako, you have expired, muda umefika, time's up. Kwa lazima tujue sisi kama familia ya Mungu umetokea wapi. Kila mtu tunatakiwa tuwe huru. Ndio maana Yesu alikufa msalabani, na ndio maana tuna kipindi hiki cha toba, sio tu cha kuongea, lakini uwezo wa Mungu ukushukie wewe. Tumsifu Yesu Kristu.